Kupitia mitandao ya kijamii tumeshuhudia tabia ya baadhi ya watu ya kutumia vibaya mitandao hiyo kwa kutengeneza, kuandika na kusambaza maandishi na picha mjongeo za kuhamasisha watu kufanya vitendo vya kihalifu ambavyo ni kinyume na maadili, utamaduni wa Mtanzania na kinyume na sheria za nchi. Vitendo hivyo vya kihalifu vinavyosukumwa na dhamira ovu, pamoja na kwamba ni kinyume cha sheria za nchi, vimekuwa vikisababisha.
Tuko tunajipanga ikifika tarehe 29 tunajua jukumu lilopo ni kwenda kupiga kura. Nahamasisha na wenzangu wote twendeni tukapige kura, tuachane na stori za mitandaoni. Hao wanataka kuandamana, wanataka kuleta hatari ya kuvunja amani. Na sisi amani tumeizoea mwaka wa 60 na sasa. Kwa nini tusikubali na amani tulionayo kuliko kutafuta ambayo hatuijui? Tumeangalia Rwanda, Kongo, wenzetu hapo Kenya maandamano watu wanakufa. Kwa nini tufike huko? Sio ni sababu. Twendeni tukapige kura, tuachane na maandamano. Twende tukapige kura, tumchague rais anayefaa, wabunge anaofaa, diwani anayefaa, basi watakaoanguka wajipange tena miaka mingine mitano.
Oktoba 29 na tiki. Na hakuna Mtanzania anaweza akasubutu kwamba eti tufanye maandamano. Maandamano ya nini? Maandamano blaza, hamna chochote cha maandamano. Hiyo ni propaganda ambayo watu wanasema kutakuwa kuna maandamano. Hakuna maandamano yoyote yanaweza kutokea kwa sababu vijana ndio sisi tumetulia. Hata mimi mwenyewe ndio umenistua leo kwamba kumbe kuna maandamano. Mtu ambaye yuko madarakani tunamwamini na serikali yote tunaiamini. Sasa hayo maandamano yanatokea vipi? Oktoba 29 mimi na tiki alfajiri mapema tu. Vijana lazima tuwahamasishe kwa sababu kuna wengine bado hawaelewi. Anakwambia naenda kufanya kitu gani? Ila ile ni haki yako ya kimsingi. Kama nilienda kupanga foleni kwenda kukata kusubiri kitambulisho cha kupigia kura mwezi uliopita, kwa nini tarehe 29 mimi nisiende kupiga kura? Kura ni wajibu wangu mimi. Ukikataa kwenda kupiga kura umepoteza haki yako ya kimsingi. Na kama una kitambulisho cha kupigia kura, kwa nini umeenda kuchukua? Alafu leo hii unakataa kwenda usiende kupiga kura. Oktoba 29 mimi natiki.